Nchi ya Marekani imeongeza vikwazo vya kupata visa kwa nchi ya Uganda na nchi ya Zimbabwe kwa sababu ya maamuzi ya nchi hizi za Afrika kuamua kukataza mahusiano ya jinsia moja. Msemaji mkuu wa serikali ya Marekani Bwana Antony Blinken alitangaza taarifa hiyo ya vikwazo kwa nchi hizi mbili za Afrika Jumatatu iliyopita. Kitendo cha nchi ya Marekani kuweka vikwazo kwa hizi nchi mbili za Afrika, nchi ya Uganda na nchi ya Zimbabwe, haimaanishi kuwa raia wa nchi hizi wanatamani sana kwenda Marekani. Hapana. Waafrika siku zote tumeridhika na maisha yetu na tunaendelea kufanya mapinduzi ya kimaendeleo taratibu kwa uhakika, kwa sababu hata kwenye historia tunaona wazungu ndio walitufata wa Afrika baada ya kugundua kuwa Waafrika tuna rasilimali zote muhimu na tumeridhika na maisha yetu. Kwa hiyo nchi ya Marekani kuweka vikwazo kwa nchi hizi za Afrika ni kwa sababu wana hasira baada ya kuona mipango yao ya kutaka kuendelea kuitawala Afrika inashindikana. Na sababu kubwa ya nchi hizi za wazungu kutaka nchi za Kiafrika kupitisha sheria ya mahusiano ya jinsia moja ni kwa sababu wanaogopa na hawataki wa Afrika tuendelee kuzaliana, kwa sababu kwenye nchi za wazungu sasa hivi idadi ya wazungu inapungua kwa kasi. Wazungu wanaozaliwa ni wachache ukilinganisha na wazungu wanaokufa ni wengi, na kwa sababu hiyo inafanya idadi ya wazungu kupungua kwa kasi katika nchi hizo za wazungu. Na katika mabara yote duniani kwa sasa, Afrika ndio bara pekee ambalo lina vijana wengi kuliko mabara yote duniani, na ndio maana wanajitahidi kutupa vyakula vyenye sumu na madawa ambayo yanatudhuru afya zetu, lakini bado Waafrika tunazidi kuzaliana na kuwa na afya. Na mpango wao wa kutaka kuendelea kututawala wa Afrika kwa kizazi hiki wanajua umefikia mwisho, na sababu kubwa ni hii kwamba Mungu alichagua Waafrika tutawale dunia nzima, kwa sababu Waafrika pekee ndio watu wanaoweza kutawala dunia kwa haki na amani. Afrika tupo pamoja. Boom.